Yes, bwana, exclusive interview na ndugu yangu Madevu, mmoja kati ya waigizaji bora sana ambao wanachipukia, lakini yupo kwenye game miaka kadhaa hivi hapo nyuma, na nahisi unakutana naye sana. Mimi huwa napenda kumtizama kwenye movie ambazo anaigiza na Steve Mweusi, Ndaro, pamoja na wachekeshaji wengine huko, lakini pia kufuatilia content zake ambazo anazifanya kwenye mitandao ya kijamii Instagram na TikTok. Madevu, ni aje baba?
Nakuaje mzee wangu?
Tuko vizuri?
Full.
Hizo ndevu zina miaka mingapi mzee wangu?
Hizi ndevu mwanangu, nimeanza kufuga ndevu 2021, ila huwa kila nikienda kunyoa kama hapa nimetoka kunyoa nimezipunguza. Yani hapa ingekuwa nimeziacha tangu nianze kuzifuga, basi nahisi ingekuwa hata hapa.
Hizo ndevu ndo ambazo zimekupa ile symbolism ya Madevu.
Ya, hizi ndevu ndo ambazo zimenipa hilo jina la Madevu.
Kuna kuwaga na mtu ambaye mara nyingi huwa anaanzishaga haya majina, yani aliji tu, hata kama ulizaliwa na ndevu zikaota, kuna mtu tu lazima huyo wana Madevu ndo likaondoka hapo hapo. Alikuwa nani huyo?
Kuna mwanangu nimekaa naye karibu hapa, naona kanipiga mjicho hivi, yani kwamba ongea. Ah, Chenjeo bwana, mwanangu Chenjeo ndo alinipa hilo jina la Madevu. Kuna content tuenda kumsupport brother Linux hivi. Kwa kwenye kushoot hivi, yeye ndo akalipiga hilo Madevu. Hebu mtoe huyu mtu. Ndo hapo niko naona mbona kama ina kitu ile Madevu ile, hebu ngoja niliishi nalo. Ndo nimeishi nalo sasa kweli na limekuwa Madevu.
Chenjeu, hem sogea Chenjeu kidogo. Uliona nini kwa Madevu mpaka ukabidi tuondoke na Madevu hiyo?
Tu ana ndevu hizo. So nadhani mtu ana ndevu unampa jina gani kama sio Madevu? Yeah. Asema ni mwanangu namkubali sana. Mimi ni mtu ambaye pia anamsaidia vitu vidogo vidogo akiwa na shida, na pia ni mtu ambaye ananisaidia mimi vitu vidogo vidogo nikiwa na shida. Kwa ni watu ambao tuna kuwa pamoja sana kuliko yani mimi na Navi na huyu, mimi na huyu ni tunatumia muda mwingi sana kuwa pamoja. Tofauti ila mimi na Navi pia tukikutana tunakuwa muda mwingi kuliko huyu. Kwa hiyo ni watu ambao tunategemeana katika vitu tofauti tofauti. Mdogo wangu huyu, usione dogo huyo.
Familia kabisa. Ah, dogo Kweli?
Mtwara.
Ah, mimi sio Mtwara bwana, mimi Mzalamu mzee.
Asikubadilishe kabisa.
Usinibadilishe kabila bwana.
Mimi nakuona mara nyingi sana unaigiza na Steve Mweusi na Ndaro. Nilikufahamu mimi huko. Ni ilikuwaje ukaanza kufanya kazi na Steve?
Ah, bro tu bro aliona mdogo wake na pambana pambana, akaona mdogo wangu njoo nikusupport. Kwa hiyo amenisupport sana bro wangu mpaka leo kuwa Madevu hivi. Na namshukuru sana. Yeah.
Zile ambazo zinasemekana bwana Steve ni mweu kabisa, yani vipi namna ambavyo unaishi naye?
Steve bwana kuishi naye inahitaji akili kubwa sana. Yani kuishi naye, yani watu wanakuambia mweu kwa sababu yani kuishi na kakangu Steve inahitaji uwe na akili ya ziada. Yani usikurupuke kurupuke tu kwa sababu kila muda na mudi tofauti. Kila muda na mudi tofauti. Kwa hiyo ukiweza kuishi na Steve basi mnaenda vizuri, lakini ukishindwa kuenda na mudi ambayo anakuwa nayo kwa muda huo, lazima muone huyu akachanganyikiwa.
Lazima uone kapagawa.
Pagawa ya. Lakini ukiweza kuenda na mudi yake anayokuwa nayo muda wote, basi kinyamwezi.
Watu wengi wanasema wanakimbiaga sana kwenye vikundi kama hivyo ambavyo mnakuwepo mnaigiza kwa sababu ya malipo. Steve yeye mweusi kwenye swala la kuzingatia malipo yenu aga asumbui kabisa.
Amenyoka bro wangu. Kwenye malipo amenyoka. Amenyoka sana. Mimi nimefanya kazi kwa Steve na mpaka sasa nafanya. Sija kwenye malipo hajawahi yani si ya kuzingua hivi. Yaani kama kana maana na kunyoshia mdogo wangu sina siku fulani mimi nitakupa. Yeah.
Tutegemee kukuona kwenye movie kubwa labda ukiigiza kuachana na kutengeneza content za mitandaoni huko.
Yeah, hicho ndo kitu ambacho sasa hivi nakifanya. Yaani kuna bonge la movie litakuja. Na hii tu aima interview itakuja mchele tu. Utakuja siku kuja unasema Madevu hicho ulichokifanya sasa hivi unastahili pongezi.
Mashabiki mara nyingi sana waga wanakuambiaje sasa kwenye comment ukipita mlo unakutana na vitu gani?
Mashabiki juu kila mtu ana maoni yake juu ya anavyokutazama. Kwa hiyo comment ni kuna nzuri, kuna mbaya, kuna za kushauri, yani kuna kila aina ya comment. Yeah.
Bwana safi Madevu, nini cha kuambia watu wako ambao wanafuatilia content zako mitandaoni lakini pia wanapenda kila ambacho unakifanya?
Wazidi tu kunisupport sababu bila wao hakuna Madevu, hakuna chochote. Kwa hiyo wazidi tu kunisupport, mnisupport kijana yenu. Mkiniacha nimezalilika. Hizi ndevu mnaona nimechonga, nimekula kokoto kwa ajili yenu. Sasa mkiniacha kokoto litapotea na ndevu zenyewe zitakuwa nini? Mwisho wa siku tutanyoa ninywe vipara, tuanze kuitwa sisi nitajitwa jina gani sasa?
Hivi umemwona yule Lamine Yamal wa Bongo?
Ah, kakangu. Ah, wenyewe wanaita kwa nini? Ya nini jamaa?
Ya nini jamaa?
Kakangu Pablo. Ah, mimi na appreciate mwanangu Pablo.
Safi.
Ulivyoona ile content kwa mara ya kwanza ile ya Ndaro ameigiza kama ameamua kuchukua muonekano wa Lamine Yamal, ulipokeaje ile content? Uliwaza nini?
Yaani kitu ambacho mimi naaminigi ujue, mimi napenda kumuita Pablo. Kwa sababu kuna content fulani alikuwa alifanyaga ilienda sana ya Pablo, kama kakangu Pablo bwana, yule jamaa ni ana bonge moja la IQ. Yaani yule jamaa ana bonge la IQ. Mingi kaga naye wana anajaribu kumdodosa dodosa hivi, bro, na unafikiria nini kufanya vipi? Anaambia mdogo wangu, ujue mpaka uwe mkubwa, kwa ukubwa unatengenezwa. Kwa jamani, kwenye masuala kujitengeneza kuwa mkubwa, yule best sana. Yaani kama unahitaji kuwa mkubwa zaidi, wewe mchunguze Ndaro vizuri afu utaelewa anachokwambia.
Mezani umewekewa Ndaro na Leonardo, unaondoka na nani?
Mezani Ndaro na Leonardo wote ma brother. Wote Nataka mmoja.
Nataka mmoja tu.
Ah, mimi nitaondoka na mwanangu Pablo.
Ndaro.
Eh, naondoka.
Safi. Anaitwa Madevu, mimi naitwa Chance na hii ni Africa Now. Asante kwa muda wako. Bye bye.